NMCP inaendelea kutekeleza afua mbalimbali pamoja na mpango wa ugawaji wa vyandarua kwa wanafunzi wa shule za msingi katika mkoa wetu wa Mbeya. Ndugu wageni waalikwa, kama mnavyofahamu, mkoa wa Mbeya una jumla ya shule 828 za msingi zenye wanafunzi 413,610. Ni mategemeo yangu kuwa programu hii itawafikia wanafunzi hao wote ili kutimiza lengo la serikali ya awamu ya sita inayoongozwa na Rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan kuhakikisha kwamba wananchi na watoto pamoja na wazazi wao wanakingwa kutokana na changamoto za malaria. Lengo la ugawaji wa vyandarua hivi mashuleni ni kupunguza maambukizi ya malaria kutoka asilimia 8.1 mwaka 2022 hadi kufikia kiwango cha chini cha asilimia 3.5 ifikapo mwaka 2025 na hatimaye kutokomeza kabisa ugonjwa huu wa malaria mwaka 2030. Ndugu wageni waalikwa, kabla zoezi la usambazaji wa vyandarua kufanyika, zoezi la uhamasishaji kufanyika kwa viongozi wa jamii pamoja na mafunzo kwa watendaji kazi ya mkoa na halmashauri zote. Ni muhimu sana hili swala tukalifanya, kwa sababu uhamasishaji ndio utapelekea swala hili kuweza kufanikishwa au kuweza kufanikiwa. Napenda kutoa rai kwa waheshimiwa wakuu wa wilaya wote, wakurugenzi wa halmashauri, maafisa mbalimbali kutoka halmashauri zetu kwamba lazima tuwe na hamasa kubwa kwenye kampeni hii ya kugawa chandarua kwa watoto wa shule za msingi ili kila mtoto aweze kupata chandarua na chandarua hizo zisitumike vibaya. Wako watu wengine wanazitumia wanageuza kwamba sehemu ya kuwekea kukinga bustani na wadudu, lakini wengine wanavulia samaki na wengine wanazitumia kwa ajili ya kama magoli ya handball sijui nini, wana michezo mingi. Kwa hiyo nadhani sisi tusitumie vibaya hizi neti, tuzitumie vizuri ili watoto wetu waweze kuepukana na ugonjwa huu wa malaria.
Kuna ongezeko la vifo kutoka 409,000 mpaka kufikia vifo 619,000 katika kanda zote ambazo zinaguswa na ugonjwa wa malaria. Katika masuala ya afua zinazotumika, ugawaji wa vyandarua au matumizi ya vyandarua ni afua ambayo imekuwa ikichangia kwenye kupunguza malaria kwa asilimia 40. Kwa hiyo mtaona ni hii afua ina nguvu kiasi gani, na ndio maana wizara imeichagua kama afua mojawapo muhimu katika kupunguza malaria. Na katika bara letu la Afrika bado linaongoza kwenye hali ya maambukizi, yani prevalence ya malaria, na linachangia kwa zaidi ya asilimia 90 katika vifo vyote vinavyotokana na malaria hapa duniani. Na kwa kwetu hapa Tanzania sasa takriban asilimia 94 ya Watanzania wote tupo kwenye hatari ya kupata maambukizi ya ugonjwa wa malaria, na tunapata matukio ya milioni 3.4 kwa mwaka na vifo vinavyokaribia 1,502 kila mwaka.
Chandarua vile vyandarua vinavyobaki vinagawiwa kwa utaratibu gani? Pengine hivyo vinavyobaki ndio vile vinakuwa na shida visiwafikie wale walengwa. Sasa nikipata jibu, lakini nilikuwa na ushauri hapa. Vile vyandarua vinavyobaki, kwa sababu watu wanakuwa hawapo, wale wanafunzi pengine hawapo siku hiyo, ama virejeshwe kwa mkurugenzi au kwa mkuu wa wilaya, vifuatiliwe ugawaji wake tena kuwafikia wale watu wote ambao walipaswa kuvipata.
Tukiangalia kwa presenter wa aliweza kuongelea channels za distribution za vyandarua, aliongelea RCH ambapo tunamtarget mtoto, aliongelea kuna CTC, yani kuna channel nyingi apart from ugawaji mashuleni, lakini kuna channels zingine ambazo tunaweza tukawapata tukawapatia vyandarua.
Unapoongelea watoto wa chekechea ndio wako vulnerable na malaria, wako under 5. Kwa hiyo hivi vitu vingine tuwe tuna admit ni kwamba mmekaa huko headquarters mkapanga nyinyi, lakini hivi vitu muwe mnashirikisha, na inaonekana hata hapa kwamba unaenda kwenye shule afisa elimu hayupo, nani hayupo. Kwa hiyo hivi vitu kuwe na jengeni tabia ya bottom up, lakini haya mambo ya top down ndio matatizo yake na haya. Sasa unaposema kwa mfano kuna Kuna afua nyingine ni zipi? Tunakaa kule sisi kwenye mwenge unaenda unagawa vyandarua 10 kwa kina mama wajawazito wanaojifungua, sio wote. Kwa hiyo hao watoto ambao kweli ndio wanatakiwa wakingwe na malaria hawamo. Kwa hiyo tusirahisishe kwamba kuna afua nyingine sijui hizi zipi, maana tuko kule, ni zipi hizo za kukava watoto wote? Kati ya 84 umechukua 72, umeacha watoto karibu 10 na alafu unasema kuna afua nyingine zipi? Kwa hiyo hivi vitu naomba jamani, kidogo tuwe serious wakati tunatengeneza hizi takwimu na tunafanya mazoezi haya, lakini huwezi kutoa majibu rahisi haya kwa mambo serious kama haya. Naomba.